Jina lake anaitwa Chugaa kutoka katika kundi la Tejo Clan. Wiki kadhaa zilizopita ilisambaa video yake akilalamika kuwa wimbo mpya wa Nako Tunako unaoitwa Uwi ilikuwa ni idea yake, na ameelezea kuwa aliwashirikisha Junior Nako, lakini mwisho wa siku wimbo huo ukawa umeshavuja. Siku chache zilizopita alikuwa hapatikani hewani, haonekani, lakini siku ya leo ameweza kunitafuta na kunielezea kinaga ubaga jinsi mambo alivyokuwa mpaka idea yake ikapotea. Sasa nikupe nafasi ya kumsikiliza Chugaa, lakini hapo nyuma tuliongea na upande wa pili wa Nako Tunako, wakasema kuwa Uwi ni idea yao ambayo walikuwa nayo muda mrefu toka kwenye nyimbo zao nyingi, ikiwemo nyimbo wa Ndo Zetu kuwakilisha. Chugaa huyu hapa, memba wa Tejo Clan, akielezea idea yake ya wimbo wa Uwi ilivyoibiwa. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV.
Yaani unajua nini Deco B? Hiyo idea ni kwamba nilikuwa na Junior wakati tunaitengeneza hiyo idea. Tukawa tumei create nini fresh nini, ambao tulikuwa tuna mpango wa kupita mimi na Junior kwenye hiyo chorus ambayo inaitwa Uwi. Lakini nikaja nikamwambia Junior, kwa nini usiongee na brother yako ambao ni Lodice kuhusu idea, tupitie hata verse moja, si ndio? Junior akasema hamna kwere, ni fresh. Hiyo siku nilimcheki Junior akaniambia yuko maeneo ya Grandmaster. Alikuwa yuko Junior, yuko Lodice, yuko Jinako, Country Boy, Mon Central Zone, walikuwa na session. Walikuwa na session ya ngoma yao. Kweli nikatokea maeneo hayo fresh. Nilipotokea pale nikakutana na Junior pamoja na Oma brother. Nikamwambia sasa ndo wakati mzuri wa kuongea na Lodi kuhusu hilo swala letu, atupigie hiyo verse moja kama tu bless, yani wadogo zake, si ndio? Fresh kweli, tukapata muda pale tukaongea na Lodi nini fresh, idea yenu imekaaje? Idea yetu imekaa 1 2 3, si ndio? Na yeye akakubali kweli ni idea nzuri. Akanambia yuko town kama siku 3, kwa hiyo hilo swala tutalifanyia kazi, si ndio? Lakini ndani ya hizo siku 3 ziliisha zikawa na zaidi bila kupewa taarifa yoyote. Baada ya kumcheki Junior, Junior anampigia simu hapatikani. Nikaambiwa Junior alipelekwa soba na brother yake Lodice. Mwana alikuwa amezidisha matingas, unajua. Aha, nikatumia njia ya kuwasiliana naye kwa kumpigia Difux wa Blacklist, nikamuomba niongee na Junior. Kweli akanipa nafasi kuongea naye, nikamwambia vipi, mbona naona Kiswahili TV wanarusha clip fulani ya ile chorus ambayo kama vile Lodice anaifanyia video tena, afu hiyo ngoma ni style gani? Mbona kama imesharekodiwa na chorus ni ile ile? Akanambia mimi sielewi chochote, mimi niko huku soba huku ni aje. Ilikuwa ni maeneo ya Usa, si ndio? Nikawa sielewi. Kuna baadhi ya watu tu ambao nilikuwa nao siku nafanya hiyo chorus, kaniambia ni staili gani, mbona kama vile wakina Lodi na Fido wameifanya ile chorus ni ya kwao tena. Nikamwambia sijajua mchakato wao ni vipi, maana labda nilitegemea ngoma tutafanya wote pamoja, imekuwaje saa imekuwa tena ni ngoma yao. Umeona, ni kitu ambacho kawa kinaniumiza sana. Kawa kinaniumiza sana, lakini ndio ile sasa utafanyaje? Katika 1 2 3 na mimi niko kwenye ubora wangu. Nikaona nitoe ya moyoni. Ndio ile clip kama uliiona imesambaa sana mtandaoni.
Nikiwa naongelea swala la kuibiwa hiyo idea, lakini ukweli ni kwamba hiyo idea ni ya kwangu, wameifanya tu staili fulani, lakini hamna shida, mi namwachia Mwenyezi Mungu. Na idea pia ziishi, idea zimeoga, idea za kutosha. Ukweli ndo huo.